Kakijanja na Mr. Facts.
Sasa ngoja nikufahamishe kuhusiana na mambo usiyoyajua katika nchi za wenzetu. Nchini Ujerumani huruhusiwi kumsalimia mtu huku umeweka mikono mfukoni. Kwa wenyeji wanasema kufanya hivyo ni ishara ya majivuno. Ukiwa China huruhusiwi kumaliza chakula chote kwenye chombo ulichotumia, na ukimaliza chakula chote itaonekana haujashiba. Ukiwa Uswizi hauruhusiwi kupiga honi hata kama upo kwenye foleni, maana honi ni kwa ajili ya dharura tu. Kwa hiyo ukipiga tu honi watu wote watatahamaki na kushangaa nini kimetokea. Nchini India hauruhusiwi kuendesha gari kwa mkono wa kushoto, maana mkono wa kushoto ni najis kwao. Nchini Ufaransa ni ruhusa kwa mwanamke kutovaa nguo ya ndani. Nchini Japani ni marufuku kunenepeana. Kwa mujibu wa sheria ya Metabo, ni marufuku kwa mwanaume na mwanamke walio na umri zaidi ya miaka 40 kuwa na kiuno kinachozidi inchi 32 mpaka 36. Vatican na Philippines ni marufuku kupeana talaka. Hii ni kwa sababu ya kiapo kilichopo Vatican na wingi wa wanawake uliopo Philippines. Lakini pia nchini Marekani, ndani ya Minnesota, ni haramu kwa chupi ya jinsia ya kike na chupi ya jinsia ya kiume kuanikwa kwenye kamba moja, kwani inahofiwa nguo hizi huenda zikatamaniana. Endelea kukaa kijanja na mimi Mr. Facts, Davistar Mata.
Kakijanja na Mr. Facts.